Tupo na mama mzazi wa msanii wa maigizo Zimwi. Ushasikia taarifa zake kuhusiana na afya yake na kile ambacho kipo na kimemkuta, na anapambania afya yake kweli kweli. Unaona anajitahidi kuomba mchango, na leo katika taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, Steve Nyerere amewasilisha ule mchango wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpa mama yetu hapa mchango wake kuhusiana na afya ya Zimwi. Mama, kwanza shikamoo.
Marahaba babangu, za kazi za mihangaiko.
Salama kabisa, sijui wewe.
Namshukuru Mungu kama mnavyomuona ndugu yenu Zimwi anaumwa sana, yani sana sana. Natoa shukrani kwa Mama Samia kwa nguvu yake, anajitahidi kwa kijana wake Zimwi. Natoa shukrani kwa Steve Nyerere, Mwenyezi Mungu amjalie awe amezidisha imani ya kumsaidia kijana wake mdogo wake Zimwi. Natoa shukrani kwa wasanii wote, natoa shukrani serikali yote, natoa shukrani kwa wote wote. Naomba msaada asaidiwe. Isitoshe, naomba msaada wamsaidie na bima. Naomba msaada kama hivi hana kazi, kama kutakuwa na kibarua labda hata cha kukaa kwenye kiti, naomba msaada huo kwa shauri. Yeye ndo kiongozi, yeye ndo tegemeo langu mimi wa kunisaidia. Yeye sasa ndo yuko kitandani, hana kutoka nje wala nini. Kutoka nje mpaka ashikwe mkono.
Wachekeshaji alikuwepo nimeona Tin White, nimeona Mau, nimeona Mkono ambaye alikuwa anaongoza kuhusu kuomba msaada. Mwitikio umekuwa vipi baada ya taarifa ile ya kuomba msaada?
Kuomba msaada, nashukuru Mkono yuko pamoja na wasanii wenzie wote kumshughulikia ndugu yao Zimwi na kumshughulikia mama yao Mama Zimwi. Naomba nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie heri na waandishi wote wa habari, Mwenyezi Mungu akujalieni heri.
Ndio. Mwitikio umekuwa vipi? Watu wanachangia labda tangu taarifa hizo zimetoka, kuna wasanii wengine wanaonyesha ushirikiano nje ya hawa wachekeshaji?
Bado kwa sijajua kwa ajili nini na Steve ameshughulikia mdogo wake kwenda hospitali na kupata vipimo.
Ndio.
Vipimo amekwenda kule dawa aina tatu inatumika 700,000 matumizi ya dawa hizo. Kwa hiyo inabidi kujitahidi apate hizo dawa.
Ndio. Na hizo dawa 700,000 ni kwa muda gani?
Nashukuru
Kwa mwezi, kwa wiki au
kwa mwezi.
kwa mwezi?
Kwa mwezi ambaye inabidi apate dawa hizo aina tatu. Kwa hiyo kwa kila siku anameza vidonge 12 asubuhi mpaka jioni na kupata riziki ya tumboni. Ndio ikabidi nashukuru wasanii wenzie, ndugu zake, wadogo zake wanajitahidi kumsaidia Zimwi ili apone, awe katika nguvu, arudi kazini.
Ndio. Ndio.
Na nashukuru, naomba msaada apate bima.
Bima.
Bima ya maisha kwa shauri sasa hivi ameshakuwa mbovu, yani amekuwa mbovu. Mama Samia amsaidie mwanawe, serikali msaidie kijana wao. Steve Nyerere amsaidie ndugu yake mwanawe ili arudi kwenye ubora wa zamani, ili ajitahidi wampatie bima na huduma kama wanavyoona. Mimi ndio tegemeo langu kijana wangu Zimwi.
Yeye mwenyewe Zimwi, kwa kuwa mama ndo nakaa naye kwa muda mrefu au tangu ameanza kuumwa upo naye karibu, yeye mwenyewe anasemaje ukiwa unaongea naye kuhusiana na kupambania afya yake?
Yeye kupambania afya yake ndo kama hivyo, mbele nyuma, kwa shauri hajiwezi. Pale anapotaka kuongea kidogo, mara pumzi zimebana, ina maana mzazi ni jitahidi kuongea Zimwi kwa vile afya yake bado haijakuwa sawa, anaumwa sana.
Na unaweza kuwaambia Tanzania ameanza kuumwa kwa muda gani labda mpaka sasa hivi?
Zimwi kuumwa kwa kidogo kidogo mwaka mmoja kidogo kidogo, lakini sana sana mpaka kuzidiwa miaka 2 ikawa Zimwi hajiwezi tena. Zimwi anahangaika, Zimwi anateseka, Zimwi hakuna kinachofanyika. Mama ndo hali ya chini, ndugu hali ya chini.
Kinachofanyika hakuna. Kwa hiyo mpaka Mwenyezi Mungu kujalia wasanii wenzie kuja kumsaidia, kumjalia Mwenyezi Mungu Steve kumsaidia. Nashukuru sana, natoa shukrani sana kwa Mama Samia, natoa shukrani sana kwa Steve Nyerere.
East Africa TV.
Mungu azidi kumsaidia ndugu yake.
Raymond Musa. Raymond.
Mtoto wako wangapi Zimwi?
Zimwi ni mtoto wangu wa tano. Wengine Mwenyezi Mungu amewachukua wakabakia watano. Yeye ni mtoto wa tano, ana wadogo zake wawili wa kike tupu, ana kaka yake lakini ndio uwezo hawana. Kwa hiyo Zimwi ndio ilikuwa tegemeo langu, ananisaidia mwanzo mpaka mwisho, la usiku la mchana, mama kidogo hii labamia hii, lakini ikabidi sasa Zimwi ikabidi mimi nihangaike kukopa, kunyang'anya, nijitahidi hospitali za hapa na pale, lakini Zimwi ikawa hali bado imekuwa ngumu mpaka imefikia kwa Steve Nyerere, imemsaidia kumpeleka ndugu yake hospitali na kupata vipimo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wazidi kumsaidia apate bima, apate huduma, apate naye ajisikie arudi kwenye ubora wake wa kazini.
Ndio.